Hello wonderful people, how are you doing? Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe if you haven't. Subscribe, subscribe, like the videos, and if you are a returning subscriber, thank you very much for choosing me. Thank you for choosing to see this video. Now, I was watching a video of a guy who was very frustrated because he had started a business some time back, and that business, according to him, was supposed to be up and running, bringing profits and all good, like in 2 weeks like that. He even had taken a loan, but 4 months down the line, hiyo biz haikuwa imeleta anything, like haikuwa imelipa hata half the loan yenye ilikuwa imechukua. So he was not even half, quarter actually, like the business was that bad. Yeah, so that took me back all the way to some years back when I was trying to, sometimes unakaa hivyo, you're trying to get an extra income or ways to get an extra income. So see, I decided to start like a small business. Yeah. We kalichoma. Kalichoma. So where I was supposed to set up the business is around home kwetu. So I visited the town around and I saw watu wa huko, it's only one person mwenye alikuwa anauza viatu, because I decided to go for the ladies' shoes. Nikaangalia around and I saw watu wa huko wauzi viatu, it's just one shop ilikuwa na viatu. Alright, so I decided, I think this is just the best business to start. Alright. So I asked a friend of mine mwenye anauzanga viatu for men though, ka anaweza jua kwenye za mademu anauzanga, and she told me and she even took me there, tukaangalia kila kitu. So nikajipanga, nikaget like bei ya the kind of shoes I wanted, ndio nijipange sasa nikam ninunue. Alright, so I went, I did my, what do you call it, my site visit. No, which, what's the word? To window shop. Yeah, window shop, I think is the word. So I window shopped, I took the prices, na nikakuja nikaona, ah, okay, this one I can afford to start my own car business. All right. So when I was ready, I went to Kamukunji, by the way. It was Kamukunji where they used to sell shoes, ladies' shoes. I went for ladies' shoes. I don't know why exactly I went for ladies' shoes, but I just did ladies' shoes. All right. So, pia you check the surrounding huku Nairobi, like kwenye uko another town, another place wenye wanauza viatu wanauza how much, ndio ukienda huko you do not overcharge people, something, at least you are within the actual price. All right. So I had done all those things, by the way. I did all those things na kila kitu ikakuwa poa. So it was time for me to go and get now the shoes and buy. Nikaenda na kigunia. Nikaenda na kigunia. Now I'm going to start a business, you guys. Hey. So I went na kigunia, I bought shoes. So those shoes, because it's wholesale, you just don't choose the sizes you want. So for ladies' shoes, I think who range from 37 to 42 something. So if ni a certain type of shoe, like doll shoes, doll shoes, sandals, hizi za ladies too, to flats. Actually, there were no heels, flats too. So you cannot take like 37, 30, 39. No, you have to mix. If you take 37, maybe 40 and now 42, kitu kaa hiyo, like umix hivyo na kumix hivyo, and you cannot choose like colors zenye unataka. If you take white, especially white, white unapewa color zingine dull dull because wanasemanga white is rare. So I went and I bought all those things na kigunia. Ungeniona na kigunia hivi hadi nikalipa hao watu wa kunibebea hadi BS ndio nizipeleke home. Alright. So everything was all good. Like nilikuwa nimejipanga. Sasa nilikuwa na buy, I think, a shoe around 280 bob. Hizi viatu huuzwa 500.
Doll shoes huuzwa 500. Nilikuwa nachukua, I think, was it 280? I can't remember well. 300 there, 300 at most 320. Hakuna kiatu ilikuwa inapita 320, yeah. So hiyo ndio utauza 500 something. All right, so I went and I took them. I had taken a shop already. The shop was around 5000 then, ya ku eka sasa duka na nini. I took all the shoes there. I took the house, and that time house unalipa na deposit, yeah, deposit ya one month. Okay, and I did all that. Nikabuy hadi hizi chuma za kuhang, you know, ni viatu. Viatu, if ushai notice, most lady shoes ziko na kapin mahali nyuma hapo kwa heel, kapin kakuhang, kakuhook kwa kawaya hivi. So I bought mawaya na hooks za kuweka kwa kiatu. Alright, so what else was there out to buy? I think tulikuwa tu mawaya na hizo maviatu. So after one week, hiyo tu time nilikuwa na jipanga, nikaenda Gikosh and I took tunguo hivi twa mia mia. Actually ilikuwa mia tu dresses twa mia mia and everything ikakuwa poa. Nikaenda and hangers, you know, nguo, you will need hangers. And I went and I started. So I was not the one to do all that because then I was still working. I was still working 8 to 5. So there is no way ningekuwa naweza kuuza mi mwenyewe. So a family member decided to help me with that, na akaniambia for now ataona venye busy itaenda, hakuna haja ya kumlipa. Alright, haya, so everything was good. The first day unaona umeuza, sijui kama ni juu it's a new shop, so there are people coming in to see, ah, okay, hii shop imefunguliwa, iko na wanauza vitu gani, you know, those kind of things. Ha, wanakuja the first time, I think wakauza like four pairs of shoes. Nikaona, wow, okay, that's good. So like the first 3 days walikuwa nauza four four. So if I was to count like four four, faida ya four four, ya four every day ni 200 each, that is 800 like in a what, in a day, because four pairs, 200 profit each. So that was like 800 in a day. So nikihesabu like, ah, okay, so it's 800 times, tuseme hata wasifungue Sunday, 25 days, hiyo italipa rent na maybe inichukulie stock, something like that, iniongezee stock with time, nikiongeza vitu mingi, viatu sasa, tunguo, and with time naweza ongeza other type of clothes ama more shoes for men. You know, men shoes are very expensive. More maybe naweza ongeza men and profit itakuwa poa, nini nini. Okay, so everything was all good. Where sema kuniramba we, I don't know kama ni flow iliisha ama ni watu waliacha ku na it was in a nice place, like nilikuwa nimeshonesha hadi kiwaya kya kusimamisha mahali kwa barabara, ukipita unaona kiatu ile. Ushaipita mahali unapata kuna kiatu moja moja imehookiwa mahali, so you interested, na ile kiatu inakaa poa, acha niingie kwa shop nione what they have. Nilikuwa nimeshonesha hadi hiyo kitu, but one week down the line nobody is coming. Unajua kuna ile hope ya at least people are coming kuulizia, okay, wasinunue but waulizie. Unaona, unapata hope, at least kuna possibility watakam tu ngo, hata kuulizia ngo. Alafu he he. So okay, we didn't give up. We went for like how many months? September, October, November. So December, because unalipa rent like from your pocket, sijui kama unajua how nini it feels bad kutoa do kwa mfuko yako, like biashara you expect ijilipe. Okay, it was still too early and that's why we didn't close the shop immediately. I hear people saying business inafaa kukua 6 months. After 6 months at least unaweza jua, but the first 6 months kubali tu kutoa pesa kwa mfuko yako. And I said okay, If that's the theory, if that's the proverb, all right. So in the month of December, so 3 months down the line, hakumuuzi iko tu. So we decided to move the shop because even kwenye ilikuwa transport to and fro ilikuwa 20 20, 20 bob, 20 bob. So unahesabu hata mjauza, so 20 bob itatoka kwangu mimi kama mwenye biashara. I give the person mwenye ako kwa hiyo shop, juu sasa atatoa wapi? Na si ati namlipa, nafanya tu hii willingly, like, yeah, willingly. Imagine tu ako like, acha tuone venye itaenda, we hiyo time ikiwa ifika tutajua venye kutaenda. So I'm not paying, so hata ile 20 bob ya transport natoa kwa mfuko. So we decided to move the shop to close to the place kwenye sasa anakaa, close to home, kwenye at least amlipi transport or something or anything. So we moved the shop to shop ya 3000. Umeona tumetoka ya 5 tukaenda ya 3000. Woi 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 woi, hata heri ile ingine. Ile ingine unaona ilikuwa at least afadhali, ujua at least hata watu wanakuja kuulizia nini nini. This one hawakuji, na mtu akikuja ni mtu wa family friend, so anataka mumkopeshe, atalipa polepole. And you know mnafaa kuchukua stock nini nini, na venye nilikuwa nimebuy viatu pea mingi tu hivyo, so mumkopeshe alipe polepole. So unakaa hivyo unaona, okay, staki hii biashara ikuwe ya kukopeshana juu sasa itaanguka, juu you never know huyu mtu atalipa lini. But then unakaa hivyo unajiuliza, okay, what's the benefit of kukosa kumkopesha? Because hii kiatu, hizi vitu, nguo, hata usipomkopesha ziko tu hapa anyway, so hata umkopeshe alipe polepole. And sasa ikafika mahali and then kukopesha tu watu, okay, luckily hawakuwaikataa kulipa. Unawakopesha, sometimes hata una feel sasa hata hizi viatu nikaa nitaanza kuzivaa, hizi nguo mi nikaa nitaanza kuzivaa mi mwenyewe, juu sasa it's not selling, you understand? All right. So we stayed there for the month of December, that shop for 3000 for the month of December. January, kwanza January ilikuwa worse. January jua ndio hiyo, nobody is buying. Sijui kaa ni pesa zao ziliisha January, is December, hakuna anything, like kuko tu hadi zile nguo mnapelekanga nje mnaona sasa kaa ni kazi itaanza kufade juu ile juu iko huko. Zile viatu mnaanika nje mnazitafutia, like you move with the sun, sun ikienda ile side unapeleka hizo viatu hiyo side juu ya the shade. Like nothing was going on. I don't know if it was the place yenye haina watu ama ni watu wataki vitu ama because that whole place sasa from to move kule kwa 5000 tuende kwa shop hapo, aki hakuna watu wanauza viatu. And tell me why hawanunui. I don't know. Sijui kama ni venye I had started this biz without doing more research, without nahara. I have no idea, because I was very positive. I was not pushed by anyone like this, like I don't know. Ushai anza kitu ukihope for the best, like hadi ushaanza kuhesabu. Aki the one who said never count your, what do you say them, never count what before they hatch, your eggs before they hatch, chicks before they hatch. Aki, it's true. There is a possibility of chicks dying, there is a possibility of not hatching, there is a possibility of the chicken eating the eggs and the chicks. They kulikuwa na all those things. Never count your nini before they hatch. So for sure nothing happened. So imekuwa January, Feb, March, ai, hiyo pesa yote inatoka tu kwa mfuko, inatoka kwa mfuko. Like you go a week, hata nobody is coming to us. Una, like kuna psyche ya kuulizia when somebody comes and asks you, mnauza aje hii, mnaweza pata hii color, kuna hope. But when nothing is happening, nobody is stopping by, nothing at all, hata una lose hope. So hiyo time yote pesa kwa mfuko, pesa kwa mfuko, hadi ikafika I think the month of June huko. So usisahau 3 months from the previous year plus 6 months za that sasa year back then, za that year, almost 9 months, nothing, no profit, like not even a single cent profit, no time.
I never kosad kutoa pesa kwa mfuko. I think uta lose hope. So we just decided to lose, I mean to close the shop. So closing the shop is to take things in the house, inaitangwa dead stock. So nikwambilia to people like neighbors, family, friends that, hey, I have this shoe, hivo hivo, such things. We decided to close. Hata ikiwa home, people are not asking. Sijui ka unanipata. People are not asking because hata hakuna nini ya kudisplay, like they are not seeing. So imagine that whole biz failed like that. Tell me, if I closed the business too early, 9 months down the line, was it too early to close it? Is it that I had not done full research? Or was it the wrong kind of business? Was it the wrong place? I really have no idea what exactly went on. I don't know. So we decided to close the shop. Hizo vitu zikachukuliwa moja moja na people wanachukua, wanalipa, wanachukua na mkopo, wanalipa. Others sijui hata kama walilipa. Like I just lost hope that mwenye sasa alikuwa ananiuzia, mi nikamwachia, nikamwambia, "You deal with it." By the way, in fact, deal with it. Ile pesa utakuwa unauza, we chukua tu, ujilipe tu hiyo time umekuwa ukijaribu kufanya busy work. So anything alikuwa nauza after that, nikamwambia, "Ah, we chukua tu hiyo do, jilipe." Like sasa ni kama hata selling price ni buying price, like unauza na sell na buying price. Ka ulibuy kiatu 3 so, unauza tu 3 so, at least ilete do yako, juu sasa hata italeta profit badala saa ikae hapo kama haina kitu inafanya, ina wear out, inaisha fashion. Na unajua ni maviatu za madem zinakujanga new designs, good look every day, kuna new designs, better ones, zinakaa poa poa, cheaper ones. So ukikaa tu hapo zita, sijui okay, viatu haziharibiki, but what was the point? So we closed the shop. We closed the shop na hiyo story ikaisha. I think I had no, sijui kaa hivyo, nikakaa hivyo, nikajiuliza what exactly happened, like deeply thought about it, because I think I just lost it. Nikasema, ah, ikuwe tu venye imekuwa. So I don't really know where I went wrong exactly. I don't really know what exactly happened, but what I'm sure of is money was lost. My money got lost. Ilikunywa maji hivyo churr, na ikaenda na river na ikaenda, because that is lost money. Sikuwa ipata profit and sikuwa nimetumia 2 bob. You know, when you are starting a business, lazima ukuwe na tupesa, because sikuwa ati nimechukua loan ama nimekosa mtu, ni ile tu savings yako. Unaona, badala hii savings ikae tu imelala hivyo, let me try to look for profit out of it. But we kikaniramba hivyo tu hivyo. So I don't know if I, okay, I'm not trying to start another shoe business if or something like a shoe business, no. Okay, maybe in future, but shoe business is never, especially ladies shoe business. Mi aki sijui kama ni kunibo zilinibo, but I don't think if I was to start a business I would go that way. I don't think so. So that's how it went and it died like that. Share your experience if you have tried a business and it failed for some reason or the other, what exactly happened? Because mine, hata sijui naweza explainia mtu ni nini niligo wrong. You know, there are times you will sit down and you're like, ah, okay, hapa nilienda wrong because I should have done this before this. Mimi sina idea what I should have done before what, what I should have done after what, what exactly transpired. Sina idea. I don't know why it failed. Sijui, sijui. So if you've been there or you know someone, share your experience nione. Maybe out of you guys I will learn something. Yeah. Yes, so until next time, Bye bye. Please remember to subscribe. We are on the road to 1000 subscribers, and I know with you guys tutafika hapo. Sai sai tu, hatuendi sana, tutafika to 1000 subscribers. So guys, until next time, bye bye.